Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV, lakini pia mdau wa michezo. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Na katika siku ya leo tumesogea kabisa na kuingia hapa nilipo, nipo katikati ya uwanja wa Kabanga. Huu ni uwanja ambao unatumika kwa michezo mbalimbali, hususan michezo ya mpira wa miguu, lakini pia ni uwanja ambao unafaa hata kufanya mikutano ya hadhara pale viongozi wanapokuwa wanahitaji kuzungumza na wananchi. Kwa mtu ambaye hauifahamu Kabanga, Kabanga ni kata ambayo inapatikana katika wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Unapokuwa unatokea nchini Burundi kupitia mkoa wa Muyinga unapitia Kabanga kupitia mpaka wa Kobero na Kabanga. Lakini pia kama unatokea Ngara mjini ni ukipita maeneo kama ya Kanazi kupitia njia panda ya Rulenge unaingia Kabanga. Lakini pia kama unatoka Rulenge kwenye njia panda pale kama unaelekea Mabawe kuna kona ambayo unakunja kidogo tu unakuwa umeingia Kabanga. Lakini katika uwanja huu hapa kama ambavyo nimekueleza hapo awali kwamba michezo mbalimbali hufanyika hapa kwa nyakati za jioni kama hivi, katika siku za kawaida kama siku hii ambayo tumekuja hapa, wakati ambao watu wazima wanakuwa hawajaanza kufanya mazoezi yao ya mpira wa miguu, basi watoto kama ambavyo unaona wanakuwa wanaendelea na michezo yao, wanacheza kwa kutumia mpira wa kutengenezwa, yani ni mpira ambao wanautengeneza wao kama wao. Hii ni kutokana na sababu pengine hawana uwezo wa kununua ile mipira ya ngozi. Kwa hiyo wao wanachukua mambo mbalimbali kama nailoni hivi, wanazikusanya na kuzifunga pamoja, wao wanazifanya kuwa mpira na wanaanza kucheza kwa kujiburudisha kwa namna hiyo. Na hivi ndivyo vipaji ambavyo vinapatikana huku katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Na watoto hawa huwezi jua, kesho kesho kutwa wanaweza kuwa wachezaji ambao wanachezea vilabu vikubwa, na tunaona kuna baadhi ya wachezaji kutoka hapa katika kata ya Kabanga wamechezea vilabu kama Kagera Sugar na vilabu vingine, na mpaka sasa hivi kuna vipaji vingine vinaendelea kuzalishwa kama hivi. Lakini kwa masaa haya pia ni wakati ambao hata watu wazima wameanza kufika na wanatarajia kuanza mazoezi muda sio mrefu, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, na mimi ni Mwafrika na kuonesha kabisa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia kwa jiografia ya uwanja huu hapa niliposimama, kwa upande wa nyuma yangu kidogo hapa ni upande wa kaskazini mwa uwanja, ambapo goli linaloonekana upande wa pale ni kaskazini mwa uwanja. Lakini pia kwa mbele yangu hapa, kwa jiografia ambayo iko hapa, ni kwamba goli lililoko mbele yangu ni goli ambalo linapatikana kusini mwa uwanja huu. Lakini pia ni kwamba kama ukiingia katika kata ya Kabanga, unapofika katika eneo la Free Park Hotel, yani uwanja huu unapatikana jirani kabisa na Free Park Hotel. Kwa unapokuwa hujafika Kabanga mjini kabisa, unakutana na uwanja wa Kabanga, ambapo hapa ndipo hata mashindano mbalimbali ya michezo ya mpira wa miguu kama ambapo tumeshuhudia kama mashindano yaliyopita ya Hafidh Cup, ambaye Hafidh ndo diwani wa kata ya Kabanga kwa sasa. Lakini pia tunaona hata katika msimu huu kuna kombe ambalo linaendelea, kombe la Askofu Severin wa Jimbo Katoliki Rulenge. Kwa hiyo unapokuwa umefika hapa, na kwa wale wapenda soka, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kutalii na kujua mazingira ya Kabanga yako vipi, ukifika hapa ndipo eneo ambalo watu wa Kabanga wapenda soka wanasema wanajidai kupitia uwanja huu, kwa sababu inapofika kama siku za weekend, hususan siku za Jumapili, basi huwa michezo mbalimbali huwa inafanyika hapa, na ukija katika siku hizo unakuta kama kuna mchezo unaendelea, basi hata mashabiki ambao wanapenda soka na mpira wa miguu wanakuwa wameuzunguka uwanja huu. Lakini pia kama nilivyosimama upande wa huku ni upande ambao tunaita upande wa mashariki mwa uwanja. Lakini pia kwa upande wa huku nyuma yangu kama Mwafrika ambaye anaweza kukuonesha ni upande wa magharibi. Huku ndiko magharibi mwa uwanja huu. Kwa hiyo kama hapo unaona watoto pia wanaendelea na michezo yao kama kawaida, lakini pia wakubwa ni wakati ambao wanataka Kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa kulingana na vile vipaji ambavyo wanavyo. Kwa hiyo kwa wale wapenda soka basi hukutana hapa wakati wa jioni. Kama we ni mtu ambaye unaishi Kabanga lakini pia unaishi karibu ya Kabanga, huwa jioni unakosa sehemu ya kwenda kutulia na kurefresh mind yako. Kama ni mdau wa michezo na unapenda kuona mchezo yani live, unakuja hapa kila siku jioni wanakuwa wanafanya mazoezi. Lakini siku za weekend ukijisogeza hapa, kuna siku zingine unakuta basi kuna mashindano ambayo yanaweza kawa yanafanyika baina ya timu mbalimbali ambazo huwa zinapenda kutumia uwanja huu. Basi kwa haya machache ambayo tumezungumza kuhusiana na uwanja huu wa Kabanga katika kata ya Kabanga ya Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, mimi ni Anko G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye amehakikisha kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Endelea kufuatilia Simamia TV na simamia.com, na karibu Kabanga ujionee mandhari mazuri na uenjoy kabisa kutokea hapa Kabanga.